Nasema chukua hatua kwa ajili ya kesho yake, kwa ajili ya kesho yako, take charge of your future. Chukua hatua kwa ajili ya kesho yako. Vijana wanapaswa wachukue hatua kwa ajili ya kesho yao. Kuna misemo ambayo imepumbaza vijana wa Tanzania. Vijana wameambiwa vijana wa taifa la kesho. Kupitia ujumbe huu tunawaambia Watanzania vijana ni taifa la leo, na tutakwenda kugombea chaguzi zote za mbeleni. Siasa ni mchezo mchafu. Vijana tunakwenda kuchukua hatua. Tunawaambia Watanzania wote vijana kwamba siasa ni mchezo msafi, kwa sababu ndio unapanga bajeti, unaamua vijana wa Tanzania wapate elimu au wasipate elimu, wapate ajira au wasipate ajira. Maisha yamekuwa magumu Tanzania. Vijana tunakwenda kuchukua hatua kwamba vijana wa kileo wamekuwa na maisha magumu kweli kweli. Kijana wa sasa akila kuku kuna mawili. Kama kuku sio mgonjwa, basi aliyekula sio ndio mgonjwa. Kwa hiyo tunahitaji vijana wa Kitanzania tukutane Ruanda Zovwe, twende tukazungumze, tuchukue hatua kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tuchukue hatua kwa ajili ya matendo ya kiutekaji yanayotokea kwenye nchi yetu ya Tanzania, tuchukue hatua kutokana na kesi za kubambikiziwa ambazo zipo kwenye mahakama ya Tanzania, akiwemo mwenyekiti wetu wa baraza la vijana wa George Sanga yupo gerezani mpaka leo mwaka wa 4. Vijana tunataka tuchukue hatua kwa ajili ya kuitaka serikali isimamie sheria na iharakishe mashauri yanayoendelea mahakamani, hususan wahanga wakubwa wakiwa ni vijana. Naona nimejibu vizuri kabisa swali lako ulioniuliza. Tutakuwa tuna mawakili ambao nimewataja, mawakili vijana ndani ya chama. Kijana akija atapata elimu ya kisheria. Kijana atakapofikiwa na jeshi la polisi kuja kukamatwa au watu kwenda kumchukua, hajue haki zake za msingi. Wanasheria wataenda kuambia vijana wote nchi nzima kwamba haki zao za msingi ni zipi wanapokuwa ni wapo mikononi mwa jeshi la polisi, wanapopata kesi mahakamani kama vijana, misingi ya kisheria ni ipi kwenda kuifuata. Lakini vile vile tutakuwa tuna elimu mbalimbali kuelekea uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji, umuhimu wa vijana kwenda kugombea katika nafasi hizo. Lakini pia tutapeana njia na za kwenda kulinda kura zetu, kwa sababu huko nyuma miaka yote tumelalamika kura zinaibiwa, lakini mwarobaini wake utapatikana siku ya tarehe 12. Kwa hiyo vijana wakija hawatajutia kuja katika viwanja vya Ruanda Zovwe. Bila kusahau burudani, tutakuwa tuna burudani mbalimbali za kiasili. Vijana wakija watakuja kuziona. Kutakuwa kuna mashindano mbalimbali ya vijana ya kuimba majukwani, tutaonyesha vipaji mbalimbali ya vijana, lakini pia tutakuwa tuna wanasiasa chipkizi kutoka ndani ya chama chetu cha Chadema. Sisi tunaamini katika chemchem pia. Kwa hiyo chemchem wetu wa Chadema pia watakuwepo. Kwa hiyo vijana waje washuhudie mambo hayo katika viwanja vya Ruanda Zovwe. Asante. Ikumbuke Baraza la Vijana wa Bavicha Taifa tumeandika sera. Endapo tutaongoza serikali, tuna sera ya kuongoza serikali. Katika sera yetu ya vijana imegusa maeneo 10, lakini nitazungumza maeneo mawili peke yake. Eneo la kwanza, sera ya vijana inazungumzia michezo. Vijana tunaamini katika michezo katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu michezo imekuwa fursa kwa vijana. Tuna michezo ya riadha, mchezo wa mpira wa miguu umekuwa ni ajira kubwa kwa vijana wa sasa. Vile vile sera ya Chadema inatoa usawa kwa vijana wote wa Tanganyika na Zanzibar. Sasa hivi tuna timu ya taifa moja, lakini Zanzibari ni nchi kamili. Wazanzibari hawana, vijana wa Kizanzibari hawana uwezo wa kushiriki katika michezo. Sera ya Chadema inatambua kila kijana ana fursa ya kupata fursa ya ndani ya nchi na fursa ya kimataifa. Tunataka vijana wa Zanzibar, kama Tanzania tukibahatika kwenda kombe la dunia, na vijana wa Zanzibar wawe wana timu yao wao waende wakacheze kombe la dunia pia. Kwa sasa hawana huo uwezo. Sera ya vijana imelibainisha hilo. Sera ya vijana imetambua ukosefu wa ajira kwa vijana. Sera ya vijana inasema sasa hivi tunahitaji tuwe na kijana yeyote akienda benki kuwe kuna dirisha ambayo ni specific kwa vijana kupata mikopo, kwa sababu vijana wengi wametoka vyuo vikuu hawana ajira. Kwa kirefu zaidi, namna gani tutakwenda kutekeleza sera na kuifafanua sera ya vijana tutafanya siku ya tarehe 12. Tuna maeneo 10 kwa sasa, nimekupa vionjo tu viwili. Kwa hiyo watakuja kuijua sera ya vijana ya Chadema na mambo mengi ambayo tumewaandalia pale Ruanda Zovwe. Sio tu baraza la vijana tunaandaa, baraza la vijana tunaandaa maadhimisho ya siku ya vijana makubwa kuliko baraza lolote la ngome za vijana hapa Tanzania. Kwa hiyo hilo niweke sawa kabisa. Maadhimisho makubwa ya vyama vya siasa ya siku ya vijana duniani yanafanywa na Chadema. Lakini jambo la pili, Sisi tunakwenda kuunganisha vijana na tumetoa semina mbalimbali. Tulivyokuwa tuko Mwanza, tulitoa semina mbalimbali ya uchumi, wavuvi wa samaki walifurahia hiyo fursa. Lakini tukija Mbeya, mkoa wa Mbeya kuna kilimo mbalimbali, kuna kilimo cha mpunga, kuna kilimo cha kokoa. Tutakuwa pia na watu ambao watazungumzia umuhimu wa kilimo, lakini pia tutazungumzia kero ambazo zina wasibu vijana wa mkoa wa Mbeya. Ukienda kwenye mikoa ya Mbeya, wakulima, kuna mageti mbalimbali ya barabarani, vijana hawana, wanalima lakini serikali haiwapatii pembejeo ya kutosha ya kukizi kilimo chao. Siku ya tarehe 12 tunakwenda kutoa mwelekeo wa vijana wa taifa hili. Kwa hiyo niwakaribishe vijana wote, lakini kila kijana ana wajibu wa kuja na kutusikiliza, kwa sababu siku ya tarehe 12 ni mwarobaini ya mambo yote ambayo yanatokea nchini Tanzania. Kwa hiyo kijana yoyote kama yuko ananisikiliza kutokea mkoa wowote hivi sasa aanze safari. Tumeshawaandalia mazingira mazuri. Tayari Bavicha Queens wameshatangulia kwa ajili kama kamati ya mapokezi. Mabinti wapo Mbeya Bavicha Queens kwa kazi moja tu ya kuwakaribisha watu kutoka maeneo mbalimbali. Tutakuwa na viongozi mbalimbali wa mikoa ya Nyasa watakuwepo. Kwa hiyo tunategemea siku hiyo itakuwa ni siku nzuri sana kwa vijana wote wa Tanzania. Lakini sio afunge safari kijana peke yake. Nimesema nawakaribisha wakina mama wote, wazee wote, tunawakaribisha Mbeya waje watusikilize vijana. Ifahamike kwamba tukio hili limetangazwa na viongozi wa BAVICHA Taifa kupitia mwanzo kabisa Mheshimiwa John Pambalu, mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Watu wenye mamlaka ya kutangaza walikuwa BAVICHA, na watu wenye mamlaka ya kuahirisha endapo litokea lolote watakuwa BAVICHA. Jeshi la polisi au vyombo vya ulinzi na usalama kazi yao ni kuhakikisha inatoa ulinzi siku ya tarehe 12. Hii sherehe imetangazwa na itafanyika, haiwezi kuahirishwa. Kwa hiyo watu wote popote walipo wajiandae kuja Mbeya. Tukio lolote likitangazwa linapaswa lifanyike. Vijana wa vyama vyote vya siasa wamefanya makongamano yao, yamefanyika kwa 100%. Vijana kutoka kwenye chama cha serikali, ndugu zetu UVCCM, wanatangaza matukio yao. Walikuwa pale kwa Mkapa, wamejaza uwanja, walikaribia kujaza, ilikuwa robo, walikuwa kidogo wafikishe nusu kwa Mkapa. Hawakubuguziwa na mtu yoyote. Sisi vijana wa Chadema tutakuwa tuko Mbeya Rwanda Zovwe, hatutegemei kama kutakuwa kuna kiashiria chochote. Sisi vijana wa Chadema ni wastaarabu. Tumefanya matukio yote, tumefanya Shinyanga, tumefanya Mwanza, hata sisimizi ya kulalamika kama alikanyagwa. Tukutane Mbeya siku ya tarehe 12. Ni kweli ilitokea hali ambayo sio ya kawaida, lakini kwa hiki ambacho nimekizungumza leo, ninaomba nitasema siku ya tarehe 12 Rwanda Zovwe.